Na kwingineko, chama cha UDA kinachoongozwa na Rais William Ruto kinatarajiwa kuandaa uchaguzi wa mchujo hapo kesho ili kumteua mgombea wake wa kuwania kiti cha ubunge wa eneo la Ol Kalou.
Vifaa vya uchaguzi huo viliwasili mjini Ol Kalou na kuhifadhiwa katika kituo cha polisi cha Ol Kalou. Hii ni kabla ya shughuli hiyo itakayofanyika kesho.
Chama cha DCP kinachohusishwa na aliyekuwa naibu Rais Rigathi Gachagua pia kinatarajiwa kufanya uchaguzi wake wa mchujo siku ya Jumamosi.
Kinyang'anyiro cha kiti cha ubunge cha Ol Kalou kinachopangiwa kufanyika tarehe 16 mwezi Julai kinazidi kushika kasi, huku vyama vya kisiasa vikianza kuwachagua wagombea wao. Chama tawala cha UDA leo kilisafirisha vifaa vya uteuzi kabla ya shughuli hiyo hapo kesho.
By 4 a.m. in the morning, we are going to dispatch all the gadgets to the respective polling centers. And then in the evening, after the voting has ended, we are going to establish, rather we are working on establishing a tallying center.
Ikizungumza baada ya kupokea vifaa hivyo, bodi ya uchaguzi ya chama cha UDA iliwahakikishia wanachama wake kuwa shughuli hiyo itakuwa ya haki, huru na yenye uwazi.
Hii system tunatumia inahitaji mwenye kitambulisho ajipeleke katika polling center, kwa sababu sisi tunapigisha kura kulingana na system ambayo inahitaji yule mwenye kitambulisho apeleke kitambulisho yake pale in person, na itakuwa scanned na ile gadget yetu.
Sisi kama chama hatuna a preferred candidate. Tunataka watu wote wa Ol Kalou waweze kudecide wao wenyewe wanataka nani achukue hii tikiti ya chama cha UDA.
Kulingana na UDA, shughuli hiyo itaanza saa 1 asubuhi na kukamilika saa 11 jioni. Chama cha Rigathi Gachagua DCP pia kinatarajiwa kufanya uchaguzi wake wa mchujo siku ya Jumamosi.
Ballot papers ya DCP iko safe, iko na enough security features. Uchaguzi itasimamiwa kama ya IEBC. Kila mtu atoke nyumbani aende achague yule ambaye anampenda, ambaye ndio atapeperusha bendera ya DCP.
Uchaguzi huo mdogo wa mwezi Julai unalenga kujaza nafasi iliyoachwa wazi kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa eneo hilo David Kiaraho mwezi Machi.
Wakuje kwa nomination ya DCP ambayo itakuwa free and fair, mtoe kiongozi moja ambaye atapeperusha bendera.
Wakati huo huo, chama kipya cha kisiasa cha Msingi wa Taifa kimeshtumu matumizi ya wahuni kwa manufaa ya kisiasa.
Hatutaweza kusikiliza serikali ikisema kuna goons katika nchi ya Kenya, kwa sababu jukumu la security ya kila Mkenya, kuwe na uchaguzi kusiwe na uchaguzi, iko mikononi na mabega ya serikali. Kwa hivyo hiyo tunataka serikali iwe usukani na kusiwe na blame game ya kusema ni upinzani wanafanya hiyo kazi. Tunataka serikali itumie institution zake, ile vyombo vyake tekelezi ambazo inatumia kama askari.
Maafisa wa chama hicho pia wanaitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuongeza muda wa shughuli ya usajili wa wapiga kura iliyokamilika hivi majuzi. Giverson Maina, Darubini.